Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linahitaji kuchukua hatua muhimu katika kukabiliana na urushaji wa makombora ya masafa marefu unaoendelea kufanywa na Korea Kaskazini. Mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea zaidi kiviwanda G7 walisema Jumapili. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatazamiwa kuijadili Korea Kaskazini katika mkutano utakaofanyika Jumatatu kwa ombi la Marekani, kufuatia mfululizo wa majaribio ya makombora ya hivi punde zaidi mwaka huu. Hatua za Korea Kaskazini zinahitaji mshikamano wa pamoja na thabiti wa jumuiya ya kimataifa. Mawaziri wa Marekani, Japan, Kanada, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na Italia walisema. Pyongyang ilifanya majaribio siku ya Ijumaa ya kombora la masafa marefu lenye uwezo kufika Marekani bara. Muda mfupi baada ya kuonya kuhusu majibu makali ya kijeshi kwa Washington, kuimarisha usalama wake katika eneo hilo. Taarifa ya G7 ilisema jaribio la Ijumaa lilikuwa kitendo cha kutojali na ukiukwaji mwingine wa wazi wa maazimio ya Umoja wa Mataifa. Msururu ambao haujawahi kushuhudiwa wa kurushwa kombora la balestiki kinyume cha sheria uliofanywa na Korea Kaskazini mwaka 2022 ni tishio kubwa kwa amani na usalama wa kikanda na kimataifa. Taarifa ya G7 ilisema.